Hizi ni habari kutoka mashinani. Jina langu ni Lame Kaungo. Serikali imetenga shilingi bilioni 16 za kupiga jeki ujenzi wa kiwanda cha ngozi cha Mavoko, kaunti ya Machakos. Fedha hizo zinatarajiwa kukamilisha ujenzi wa kiwanda hicho ulioanzishwa mwaka 2017, lakini ukasimamishwa kwa muda kutokana na ukosefu wa fedha na mvua kubwa ya muda mrefu. Ukamilishaji wa kiwanda hicho utaiwezesha serikali kupata mapato baada ya bidhaa za ngozi kuuzwa nje ya nchi. Pia wakazi wa eneo hilo watapewa kipaumbele katika kuajiriwa. Kwingineko, wabunge wanatarajiwa kupokea marupurupu zaidi baada ya kuongeza vikao vitatu na kufikisha vikao vitano kwa wiki. Kwa kila kikao mbunge mmoja hupokea 5,000. Ina maana kuwa kwa wiki mbunge mmoja atakuwa akipokea marupurupu ya shilingi 25,000 na kwa mwezi 100,000. Kulingana na kalenda mpya ya bunge itakayoanza kutumika tarehe 17 mwezi huu. Kila siku ya Jumanne na Alhamisi wabunge hao watakuwa wakifanya vikao viwili na tatu mtawalia. Wabunge wamesema kuwa vikao hivyo vitasaidia kuhakikisha mjadala na kupitisha miswada. Tukiachana na hayo, waziri wa elimu George Magoha amewapatia walimu mamlaka ya kuelekeza wanafunzi kuhusu uchaguzi wa kazi kulingana na mfumo wa elimu. Walimu wanafaa pia kuwahimiza wanafunzi kutumia ujuzi wao wa kufikiria na katika kutatua mambo. Aidha, waziri alizindua njia ya kufuatilia tabia na mienendo ya wanafunzi ili kutatua changamoto zilizoko shuleni. Hii ni tofauti na mfumo wa kale ambapo majukumu ya mwalimu yalikuwa kuwaelimisha wanafunzi na kuhakikisha mtaala umefuatwa. Hatimaye polisi katika kituo cha Manyatta kaunti ya Embu wanamzuilia mwanafunzi wa shule ya wavulana ya Kamama aliyepatikana na risasi ya bunduki aina ya AK47 shuleni. Mwanafunzi huyo pamoja na mwenzake walikamatwa baada ya kujaribu kuchoma bweni la shule. Mkuu wa polisi katika kituo cha Manyatta, Daniel Rukanga, alisema kwamba wawili wanazuiliwa ili kusaidia uchunguzi zaidi kufanywa. Haya yanajiri huku shule nyingi nchini zikiendelea kushuhudia utovu wa nidhamu katika wanafunzi. Hayo ni matukio kutoka mashinani. Jina langu ni Lame Kaungo.